حب من أول حياتي وهم همي اللي كتر
Da, bwana inakuwaje mwanangu?
Ah, ah, kama
Fresh. Fresh. Ah, mwanangu unakula good time nini yani?
ah, hamna, si unajua tena tunakula dawa kidogo.
Ah, nini tena hii mwanangu? Ah, okay. Ah, okay. Ah, mwanangu. Ila mwanangu da, bwana acha nimetoka zangu nyumbani huko nini yani da. Yaani una mzinguzi tu ndugu yangu.
Una nini wewe babu, mbona unaishi majanga wewe?
Ah, sio janga ndugu yangu, ni mkubwa mwanangu ndo anasumbua.
Babu mkubwa na nini?
Ndugu yangu yani kila mimi ninachotaka kufanya yani mimi na mambo yangu, nitenga nafasi yangu, nifanye kitu changu hivi na vile. Eh, bibi mkubwa anakuja kati ya nini nini bwana anaanza kunituma tuma bwana nenda sehemu fulani, sio ngoja nikuagize sehemu fulani. Kwa hiyo yani najikuta mimi mambo yangu sifanyi yani nabaki kama mtumwa nyumbani, yani bibi mkubwa achoki kunituma tuma ndugu yangu.
Nuru bwana wewe, hebu ngoja kwanza. Kwa hiyo unachotaka kusema wewe bi mkubwa wako atumwa sana.
Yani mimi yani anasumbua bwana bibi mkubwa. Yaani anaona sasa hivi nimetoka zangu huku, kaniagiza huku chumba geni. Umenielewa? Kaniagiza chumba geni kule. Si umenielewa? Alafu mvua inanyesha hivi, alafu na miguu sasa ndugu yangu. Eh? Eh, baiskeli ipo pale lakini nikimwambia bi mkubwa nichukue baiskeli pale hivi na vile anaona kwamba labda sijui yani anachukulia mtoto. Oh, sijui nini baiskeli sijui nini. Ah, ona sasa na miguu sana miguu naendaje?
Unajua Nuru, mimi nikwambie kitu kimoja bwana. Mama yako ni mama yako. Na hapo kama ni kwa ajili hilo tu ndio unasema ni janga, wala hakuna janga lolote. Yaani hakuna janga lolote hapo Nuru, kwa sababu yule ni mama yako. Alafu akikutuma, yani ni wajibu wake, ana uwezo wa kukutuma popote anapotaka yeye, anakutuma bora tu pana kheri. Kwa sababu yule ni mama na hakuna mwenye nafasi ya mama katika ulimwengu huu. Yaani hakuna hata mmoja mama kapewa nafasi kubwa sana duniani.
Ni kweli lakini sasa hanipi hata nafasi yani mimi nifanye mambo yangu nini yani anafanya mambo yote.
Nuru bwana, hayo ni mambo ya zamani. Wewe najua unasema upewe nafasi kwa sababu wewe nakufahamu vizuri. Yaani huwezi ukanidanganya chochote kupitia wewe. Yaani unasema upewe nafasi kwa sababu una mambo yako. Yaani wewe unataka ukikaa hivi kidogo uchoropoke hivi kaa hivi kidogo. Mama yako mwenyewe unavyomuona ni mgonjwa pale alipo. Sasa utasaidiwa na nani? Wewe ndo karibu kumsaidia. Nuru, hii ndo za wewe sasa. Sasa hivi hii ndo fursa yako ya kumtizama mama yako. Yaani sio fursa ya kuipoteza tena. Kwa sababu mfikirie wewe tangu ulipokuwa tumboni mwake mpaka kakuzaa, kakulea, hujui umempa tabu gani. Ilikuwa humtumi, lakini wewe utamfanya aende dukani. Yaani sasa ulikuwa humtumi. Ingawa ulikuwa humtumi kwa kumwambia mama nenda sehemu fulani. A anajua sasa mwanangu anahitaji maziwa, atakubeba mgongoni, atakwenda na wewe, atatafuta maziwa mpaka ayapate kwa ajili ya wewe. Yaani amefanya kila juhudi mpaka sasa hivi umekuwa wewe unaonekana nuru, sasa una afya, unaonekana unaona nuru kweli kama jina lako, kwa ajili yake, juhudi zake. La angesema unamsumbua akakuacha hivi dhaifu hali, huenda sasa hivi ungekuwa ni mtu wa kulala kitandani. Kwa sasa hivi ni zamu yake, wewe mwache akutume. Anapokutuma wewe msikilize. Hakuna mwenye nafasi ya mama. Kazungumzwa kwenye Qur'ani, sura nzima imezungumzwa kina mama. Tumepewa na hadithi kwamba pepo ziko chini ya nyayo za mama zetu. Sasa wewe una fursa, kuna mwenzako anatafuta fursa hiyo lakini hana. Unahangaikia. Sasa mimi ninachokushauri ni kimoja tu ndugu yangu. Fanya msikilize mama yako. Na hapo alipokutuma nenda. Nenda kakuchukulia hicho alichokuagiza, sijui ni kitu gani, lakini alichokuagiza nenda kakifanye kwa sasa hivi. Ukishamaliza atafurahi. Atakupa ruhusa ya kutoka kwenda popote. Na kama na pengine pia atakutuma pia, ni wajibu wako kwenda. Mimi nipo tu bwana, hapa ni kama kwako. Muda wote utanikuta, njoo.
Kwa hiyo nishauri niende sio?
Nenda, nenda ndugu yangu.
Ya, mwanangu. Fresh mwanangu. Da. Kama ni hivyo basi ngoja nikamsikize maana jamaa labda pia anatafuta huko maana nimejifanya kimbia tu, si unajua ile.
Fanya uende bwana. Ya, twende.
Eh, bwana ndugu yangu, nashukuru sana ndugu yangu.
Mama achokwi.
Ah, kweli yani unajua tu labda nimejisahau tu ndugu yangu lakini da, bwana haina noma lakini pamoja sana ndugu yangu.
Mama achokwi bwana. Eshi. Haya bwana, karibu sana Nuru bwana. Wenzake watafuta mama wa kuwatuma, kuwasumbua. Yeye aje hapa alalamika kabisa, mama ntuma nihangaisha. Lo, kizazi hiki jamani. Allah atustiri sana.
خيرها داب خيرها في دمي وعايش فيه. أعمل لها تمثال يلي طيبة قلبها فوق.